Na sisi tumeamua kwenye wizara yetu tunataka tubadilishe kila idara ifanye kazi kama kampuni, lakini itambulike kama wizara. Maanake kwangu, kwa mfano mimi na wizara ya habari, idara ya habari, kuna sanaa, kuna michezo na kuna utamaduni. Tunataka habari ichukue nafasi kama wizara, lakini iendeshwe kama kampuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu ukiendesha kama kampuni hakutakuwa na hasara, kwa sababu hakuna kampuni inayotaka kutengeneza hasara. Kwa hiyo kiongozi atakayekuwa mkuu wa hii idara kama nati zake zimeregea, utausikia mlio mpaka Zanzibar. Tutapiga spana kikweli kweli, kwa sababu tunataka hasa Kiswahili tubadilishe kuwa bidhaa. Watu wanajua ya kwamba Uingereza walitumia Kiingereza na kuifanya kuwa lugha ya kibiashara duniani, na wameingiza fedha nyingi sana kupitia Kiingereza, na mwisho wa siku wakapata nafasi ya kutawala dunia kupitia Kiingereza. Tunataka na sisi tupeleke upendo duniani kupitia lugha yetu ya Kiswahili.